Wala usilaumu, huwa azka lakum, ni takaso la thawabu kwako. Anaelewa mazito yake, labda amevimbiana na mke wake ndani, utaingia utayaona yasowezekana, labda vimechacha ndani chakula, utaona yasowezekana, labda ana yake ya siri. Wewe sio mpaka uingie. Na Allah akaweka sehemu tatu, nafasi tatu, watu wazoee hizo sehemu tatu, fasi tatu, watu wasigongigongi milango ya watu. Min baadi salati alfajiri, baada tu ya alfajiri, si vizuri labda upambazuke kidogo, wewe unasema nitagonga mlango wake alfajiri, si vizuri. Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahir, baada ya sala ya dhuhuri, labda wana riziki yao imeenea, utaleta karaha. Wa min baadi salati al-ishai, baada ya sala ya ishai unakwenda wapi? Labda mama na baba wako kwenye kaptula, wanataka wakae, utaona yasoonekana. Thalatha auratun lakum, anasema Allah, hizo sehemu tatu ni sehemu ziko wazi, kila mtu baba na mama wajikalie nyumbani kwa raha, milango isigonge. Narudi katika bayanati ya Allah tabaraka wa taala. Wewe ukikataliwa, umegonga mlango wa watu ukaambiwa usiingie, bwana rudi, bwana asante, salamu alaikum salam, lakini saa hizi samahani, siwezi kukupokea. Mwambie nashukuru ndugu yangu, wallahi haina tabu, Allah akulipe kila la kheri. Wewe una mafunzo ya Uislamu, usigumki na kusema bwana wewe umepata zaidi yako. Hapana, Allah ameweka mipango na nidhamu. Laisa alaikum junahun, sio tatizo kwenu kuingia nyumba ambazo hamna kitu, ambazo zina faida, labda msikitini, labda dukani. Hapo sio mpaka ugonge kwenye duka la mtu, hapana. Allah ameweka bayani, usielewi kinyume, eti na dukani sasa nagonga hodi hodi. Hapana, kama kuna faida ni restaurant ukale, hapo sio mpaka ugonge. Ni nyumba ya kheri, sio mpaka ugonge. Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin fiha mata'un lakum, hakuna tabu kuingia nyumba ambazo sio za lengo la mtu kuishi, bali kuna faida fulani. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumuna, Allah anaelewa yale yaliyokuwa wazi na yale ambayo mmeficha kwenye vifua vyenu. Hiyo ni amri ya Allah tabaraka wa taala ambayo ameiweka. Anaendelea Mwenyezi Mungu katika barua hii Surati Nur, anasema waambie Waislamu waaminifu, muweke macho chini, msitizame tizame visiokuhusuni, msitizame haramu. Hiyo ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya kumaliza adabu za kugonga, adabu za kuingia ndani, ili watu waelewe kama umekuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaliweka hata funzo, hata chumbani kwako, hata kwako wewe na mke wako. Abdullahi anazungumza, anasema mimi nilikuwa nikifika nyumbani nitakohoa kidogo, ndio nafungua mlango ili labda mama watoto aelewe kama nimekuja. Huenda amekaa chumbani ana ya kwake ya siri, si vizuri mimi niyaone, kwa hivyo unakohoa. Akaizungumza hadithi Mtume akasema ni vizuri hata unapokuja kwako ndani ya chumba chako kohoa kidogo, au weka kiatu chini kionekane kinasikilizika, kumpa ujumbe yule ambaye aliyokuwa ndani, usiingie tu ovyo. Baada ya mafunzo hayo, Allah anawazindueni, anasema waaminifu, wekeni macho yenu chini, muhifadhi tupu zenu, hiyo ni takaso kwenu, msizini, msizini, msitizame vya haramu. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, Allah ana habari ya yote mnayoyafanya. Na pia sio wanaume tu kuweka macho chini, waambie waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, waambie wanawake wekeni macho chini, yasikae juu kwa kutoa kutafuta haramu, na muhifadhi tupu zenu wanawake. Wala yubdina zinatahunna, msivai uchi mkaonesha miili yenu, ni haramu kuionesha miili yenyewe wanawake, illa ma dhahara minha, isipokuwa sehemu ya uso na vitanga viwili vya mikono, sehemu ya uso na vitanga viwili.
Yafike kwenye vifua. Vaeni mashungi wanawake, wala yubdina zinatahunna, msioneshi mapambo yenu, msioneshi uzuri wenu, msioneshi miili yenu, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zenu au wababa wa waume zenu au wale ambao ni baba zenu, aidha pengine watoto wa waume zenu, aidha watoto ambao waliozaliwa na waume zenu, au kaka zenu hao sawa, au dada zenu hao sawa, aidha wanawake, aidha wake zenu. Kwenye wanaume unaweza kukaa mkaptula mbele ya mke wako, au mama unaweza kukaa mwili wako kwa kiasi fulani ukaonekana kwa wale unaowamiliki nyumbani kwako, au pengine Allah anazungumza kwa mwanaume ambaye amekuja nyumbani kwako, lakini yeye ni mwanaume tu jina, ila sio mwanaume kimaumbile, au mnawaelewa, ambaye hana hisia za kimapenzi, au unaweza ukakaa hivyo. Aidha watoto wazuri wadogo ambao hawajagundua nini uke au wanaume. Wala yadribna biarjulihinna, anazungumza Allah, msizifanyi sababu wakina mama zitakazofanya mjulikane kama mmependeza, bali mjifiche. Ujumbe huyu ameuagiza Allah tabaraka wa taala. Kila barua inakumalizia, anamalizia Mwenyezi Mungu anasema, watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihuna, nielekeeni kwangu nyie wote waaminifu, mniombe msamaha wa yale mliyoyafanya kabla ya barua hii, niombeni msamaha ili mfaulu kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin. Waliyuna, ashukuriwe Allah anayetupenda sisi na kuhusieni wacha Mungu kumjua Allah, kupokea katalogi takatifu ya Allah tabaraka wa taala. Inna dina inda Allahi lislam, hakika ushindi wa mambo yote mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu kuyachukua mafunzo matakatifu ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ni ujumbe kwenu Waislamu, upokeeni kusaidizeni katika uhai uliobakia ili tukaridhiwe na Allah tabaraka wa taala. Namsalia Mtume amri ya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidum majid. Warda allahumma an al-khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akram al-akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wansur ibadaka al-mujahidin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. La tad'a lana dhanban illa ghafarta wa la 'ayban illa satarta wa la daynan illa qadayta wa la maridan illa shafayta wa la dhallan illa hadayta wa la hamman illa farajta wa la 'aziban illa zawwajta wa la mutazawwijan illa razaqta wa la mayyitan illa rahimta wa la hajatan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
وطلح منضود وظل ممدود، يا غفور يا ودود. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم وحد صفوفهم واجمع قلوبهم وثقل موازينهم وسدد رميهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم في فلسطين.
على اليهود الغاصبين. اللهم وأعد المسجد الأقصى.